Karibu sana kwenye mazungumzo yetu na Idhaa ya Kiswahili.
Asante sana bwana.
Ni miezi mitano imepita tangu umetunukiwa tuzo ya Nobel katika fasihi, na bila shaka maisha yako yatakuwa yamebadilika. Tunasikia wachapishaji wengi sasa wanatafuta kazi zako. Unaona kuna mabadiliko hayo pia barani Afrika, nchini Tanzania ama hususan Zanzibar, na kutokea kwamba watu sasa wanataka zaidi kusoma kazi zako kuliko kabla?
Kwa hakika sijui. Nilivyopewa hii Nobel, nilipata email kutoka kwa Rais wa Tanzania kuniletea hongera, na pia nilikaribishwa na Rais wa Zanzibar kuzungumza, na ile imeonyeshwa kwenye television ya Zanzibar. Kwa hivyo mnaona kuwa mmekaribishwa na serikali lakini sijui watu njiani wanasema nini.
Ndio, bila shaka kuna wachapishaji barani Afrika. Kwa mfano, umepokea labda mialiko ama maombi?
Nimealikwa na nitakwenda kutembea mwezi wa Mei, kwenda nitarudi Zanzibar.
Kazi zako karibu zote kwa maana ya fani na maudhui ilikuwa inatizama kuhusu bara la Afrika na kwa hakika mwambao wa Afrika Mashariki, lakini wengi wanasema ni kama jina lako ni geni na hata kazi zako ni ngeni kwenye eneo lile.
Nani, watu gani hao wanasema hivi?
Nitakupa mfano. Kwa mfano mwandishi wa ushairi Ali Saleh, nataka niseme anachosema. Anasema ukionyesha kwa mfano watu picha ya Abdulrazak Gurnah, wengi huenda watakwambia ndio kwanza wanamuona kwa mara ya kwanza, na kazi zako si mashuhuri sana. Unakubaliana na mtazamo huu?
Haistaabishi kwa sababu mimi naondoka nilipokuwa miaka 18. Na miaka 18, miaka 50 iliyopita. Wenzangu wote wanajua, wote wenzangu watu wazima kama mimi, ikiwa bado wako Zanzibar. Ukiwauliza vijana wanasema hatumjui, lakini sikukaa pale. Maandishi yangu hayakujulikana Tanzania. Watu Tanzania wanasoma kama wanavyotaka, ikiwa hawakusoma buku yangu ni hiari yao. Kwa hivyo mimi haitaabishi kwa watu wanasema hatumjui, hatumjui. Hawamjui, hawamjui. Ikiwa kuna makosa kwenye jambo hilo, ni makosa ni yao, si makosa yangu.
Ndio maana nataka kupata mtazamo wako. Haikupi simanzi kwamba ni mwandishi kutoka Zanzibar ndio asili yako, ulihamia Uingereza ndio, lakini tunayo fasihi ya Kiingereza kwa mfano nchini Tanzania inafundishwa katika shule za sekondari, lakini hakuna kazi kwa mfano hata moja ya kwako ambayo inafundishwa katika shule za sekondari, na wewe ni asili yako ni kutoka Zanzibar.
Labda si skuli, lakini sijui nini wanasomesha skuli. Najua kwa University ya Dar es Salaam walikuwa wanasomesha, lakini sijui kama bado wanasomesha, lakini walikuwa wanasomesha. Sikiliza bwana, mambo haya ni mambo yanayohusu walimu na serikali na nini, hajamhusu mwandishi. Wewe kwa mwandishi unaandika kama unavyoweza. Ikiwa watu wanataka kuyasoma buku yako sawa, ikiwa hawataki, wanataka kusoma mabuku mengine, si mambo yangu, mimi siwezi kuwalazimisha.
Ndio, lakini mtu yote angeweza kufikiria labda Afrika, Tanzania ama Zanzibar ingetamani kujifaharisha.
Ndio ninavyokuambia. Hiyo sio mimi, siwezi kufanya kitu, wewe waambie hao.
Wewe binafsi ungetamani?
Ningefurahi, bila shaka ningefurahi kwa watu wanataka kusoma mabuku yangu yamehusu mambo yaliyotokea huko na yanayotokea huko. Kwa hivyo bila shaka ningefurahi, lakini watu wanasoma bwana, si kwa wasome mabuku, lakini kusoma watu wanasoma kwa kheri yao, kusomeshwa hilo jambo lingine. Hiyo inahusu mambo ya departments ya education na serikali au nani. Na hiyo ni tabu yetu bwana, sio Tanzania tu. Hiyo ni tabu yetu. Fikiri nchi gani za Kiafrika serikali inayosaidia wale watu wanapiga chapa mabuku. Utaona Afrika Kusini labda Kenya, labda hapa na pale. Tanzania inamsaidia nani? Serikali haisaidii wale wapiga chapa mabuku.
Ulipotangazwa mshindi, kama ulivyosema mwanzo, ulipokea salamu nyingi sana za pongezi kutoka serikali ya Tanzania, rais wa Zanzibar alikupigia simu.
Katika mazingira kama haya ambapo tunazungumza, kazi zako sio sehemu ya mfumo kwa mfano wa elimu Tanzania. Pongezi kama hivi zinazotolewa ulizichukulia kwa bashasha ama uliona ni kama wanakupaka mafuta kwa mgongo wa chupa kwa sababu tu umekuwa mshindi wa tuzo ya Nobel?
La, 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 la. Naona kwa wao wamefurahi ya kuwa mtu kama wao kapata kajulikana namna hivi, na mie pia mnafurahi kusikia, na ile furaha yao imemfurahisha mie pia. Kwa hivyo sina ugomvi, hawakunipaka mafuta, hawakunipa kitu. Wanaambia hongera tu, inatosha.
Kazi zako karibu zote zinazungumzia ukoloni na kwa sehemu fulani watu waliohama makwao na kuhamia ugenini. Kwa nini katika uandishi wako ulichagua maeneo hayo mawili?
Ndio mambo ninayojua hayo. Najua mambo hayo, na pia kuna watu wengi, si watu wa Tanzania tu, watu wa dunia nzima, kutoka sehemu za Afrika, kutoka sehemu nyingine pia. Ndio siku za sasa ili jambo ni jambo kubwa sana, na pia najua kidogo kwenye mambo kama hayo. Basi ndio maana nimechagua kuandika mambo hayo,
Na kwa nini ni kwa lugha ya Kiingereza na sio Kiswahili?
ndo nilivyochagua mwenyewe. Naijua, nasoma kwenye lugha hiyo, na pia ninaweza kuchagua lugha gani nitaandika. Nimechagua kuandika kwa Kiingereza, na ikiwa mtu mwingine anataka kuandika kwa Kiswahili, na wenzangu na marafiki la Said Ahmed Mohamed Khamis anaandika kwa Kiswahili, na mie nafurahi sana kuona buku yake. Kwa hivyo na tuachie watu, ikiwa unayo lugha nyingine, unataka kuandika Kijerumani, andika Kijerumani.
Lakini watu pengine wangefikiri, kwa sababu vitabu vyako karibu vingi vinazungumzia pamoja na mambo mengine upweke wa kuondoka Zanzibar, Afrika na kuja ugenini, pengine ungetumia lugha ya Kiswahili kama sehemu ya utamaduni wako.
Labda, lakini sikufanya hivyo. Na hiyo kuandika mambo kama hayo sio kwa hadithi za Tanzania tu. Kama nilivyokuambia, watu wengi dunia nzima wanahama, wanapata unyonge na tabu. Kwa hivyo mimi nawaandikia mtu yote anaweza kusoma buku yangu, ikiwa mtu anatoka Tanzania, anatoka Argentina. Sasa
Ndio. Swali la mwisho kabisa, kuna hisia kwamba Waafrika wengi wamepoteza ari ya kusoma vitabu. Ikiwa unafuatilia, unakubaliana na mtazamo huo kwamba Waafrika vijana hawana ari ya kusoma vitabu?
haiwezi kuwa kweli, haiwezi kuwa kweli. Na kwa vitabu ghali, masomo yameharibika. Kwa hivyo watu wanapoteza ile hamu ya kusema, kwa sababu masomo yao yameharibika na mabuku ghali na kuna mambo mengine yanatokea. Nafikiri wanaweza kusaidiwa ikiwa masomo yataendelea uzuri, ikiwa serikali itasaidia wale wapiga chapa, bei ya mabuku ya ipungue kidogo. Na wakipata nafasi pengine lazima kwa watambue nini, kuna nini mabuku, kwa nini uwe na hamu ya mabuku. Ikiwa hawajui watu soma.